Waandamanaji wa Gen Z wa Nepal waliiangusha serikali chini ya masaa 48, lakini ushindi huo umekuja kwa gharama kubwa. Tunajivunia hilo, lakini pia kuna mchanganyiko wa maumivu, majuto na hasira, anasema Taju Pandey, mmoja wa waandalizi wa maandamano. Huku watu 72 wakiuawa, maandamano ya wiki iliyopita yalikuwa machafuko mabaya zaidi katika nchi hiyo ya Nepal katika miongo kadhaa. Majengo ya serikali, makazi ya viongozi wa kisiasa na hoteli za kifahari kama vile Hilton iliyofunguliwa Julai mwaka 2024 yalichomwa moto, kuharibiwa na kuporwa. Mke wa waziri mkuu wa zamani anapigania maisha yake baada ya nyumba yao kuchomwa moto. Hasara za kifedha inaweza kufikia rupia za Nepal trilioni 3, sawa na dola bilioni 21.3, karibu nusu ya pato la taifa hilo. Kulingana na mtandao, hii ni sawa na karibu ya nusu ya pato la taifa hilo. Maandamano hayo yaliashiria kukataliwa moja kwa moja kwa tabaka la sasa la wanasiasa wa Nepali lililoongoza kwa miongo kadhaa chini ya utawala mbovu na unyonyaji wa rasilimali za serikali, alisema Ashish Pradhan, mshauri katika taasisi ya kimataifa ya utafiti wa migogoro. Siku mbili kabla ya maandamano hayo, tarehe 8 Septemba, Bi Pandey, mwanaharakati wa mazingira mwenye umri wa miaka 24, aliweka video iliyoonyesha eneo la uchimbaji madini huko Kure na kuandika, rasilimali za Nepali zinapaswa kuwa za watu, sio kampuni binafsi za wanasiasa, na kutoa wito kwa wenzake kuandamana dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya utajiri wa taifa letu, alisema. Kama vuguvugu nyingi za vijana barani Asia, maandamano ya Gen Z ya Nepali hayakuwa na kiongozi. Wengine walitoa wito wa maandamano baada ya serikali ya Nepal kuamua kupiga marufuku mitandao 26 ya kijamii, ikitaja kushindwa kwao kusajiliwa nchini. Kwa muda wa miezi kadhaa, ghadhabu ilitanda dhidi ya watoto wa wanasiasa wenye nguvu ambao walishtumiwa kwa kuonyesha utajiri wao usioelezeka kwenye mitandao ya kijamii. Mojawapo ni picha za Saugati Thapa, mtoto wa waziri wa mkoa, amesimama karibu na mti wa Krismasi na maboksi ya bidhaa za kifahari. Akijibu alisema, tafsiri isiyo sawa, kwani baba yake alirudisha kila rupia kwa jamii iliyopatikana kutokana na utumishi wa umma. Bi Pandey alikuwa akifuatilia picha hizo, lakini video moja ilionyesha maisha ya anasa ya familia ya mwanasiasa na video ya kijana wa kawaida wa Nepal ambaye alilazimika kutafuta kazi katika nchi ya Cuba. Inatia uchungu kutazama, hasa kujua kwamba hata vijana wasomi walilazimika kuondoka nchini kwa sababu ya mishahara ya hapa ni chini sana, alisema. Nepali ni nchi changa, imekuwa nchi mwaka 2008 baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miongo kadhaa na kuua zaidi ya watu 17,000, lakini maendeleo yaliyoahidiwa bado hayakutimia. Katika miaka 17, Nepal imekuwa na serikali 14 na hakuna kiongozi aliyemaliza muhula kamili wa miaka 5. Siasa za nchi hiyo zinafanana na mchezo wa kuwania kiti, huku vyama vya kikomunisti na bunge la Nepal lenye msimamo mkali huchukua zamu katika kutawala. Pato la taifa la Nepal kwa kila mtu ni chini ya dola 1500 na kuifanya kuwa nchi ya pili kwa umaskini zaidi katika Asia ya Kusini, nyuma ya Afghanistan. Takribani asilimia 14 ya watu hufanya kazi ng'ambo na moja kati ya kaya tatu hupokea pesa kutoka nje. Bi Pandey anatoka katika familia ya tabaka la kati mashariki mwa Nepal na baba yake ni mwalimu mstaafu. Miaka 3 iliyopita aligundulika kuwa na uvimbe kwenye ubongo na bado anapatiwa matibabu. Bili za matibabu zilikaribia kuifilisi familia, hivyo dada yake mkubwa alihamia Australia ili kutafuta kipato. Kabla ya maandamano, Bi Pandey alifanya kazi na watu wengi kuunda miongozo inayosisitiza kutotumia nguvu na kuwakumbusha waandamanaji kuwa na tahadhari dhidi ya watekaji nyara. Asubuhi ya tarehe 8 Septemba aliwasili Mandara, kisiwa kikubwa chenye watu wengi katikati mwa Kathmandu, akiwa na marafiki zake kadhaa. Alitarajia maelfu ya watu wangejitokeza, na ni kweli umati uliendelea kuongezeka. Gimile, mwandamanaji mwenye umri wa miaka 26, anasema awali hali ilikuwa ya amani. Sote tulikuwa tumeketi tukiimba nyimbo za amani za Kinepal, tukitoa kauli mbiu na tulikuwa tukifurahi. Na baada ya hapo tulianza kuandamana. Polisi walikuwepo kuhakikisha hakuna magari yanayotusumbua. Bi Pandey na Bi Gimire walianza kuhisi hatari ilipokaribia saa 6 mchana, pale umati wa watu ulipoanza kwenda kwenye bunge la nchi hiyo. Wote wawili waliona watu wakiwasili kwa pikipiki, na Pandey alisema watu hawa walionekana kuwa wazee kuliko waandamanaji wa Gen Z. Baadhi ya waandamanaji walipojaribu kukiuka uzio wa usalama karibu na bunge, polisi waliwarushia vitoa machozi, maji ya kuwasha na risasi. Kuna ushahidi kwamba risasi za moto zilitumika na watuhumiwa kuwapiga risasi watoto wa shule pia. Uchunguzi wa kilichotokea unaendelea. Machafuko na vurugu vilitawala siku iliyofuata waandamanaji walipolipiza kisasi kwa kuchoma moto bunge, ofisi ya waziri mkuu na majengo mengine ya serikali. Utulivu fulani ulirejea baada ya jeshi kutumwa kudhibiti hali hiyo. Amri ya kutotoka nje iliwekwa kwa siku kadhaa. Katika wiki hiyo, aliyekuwa jaji mkuu wa mahakama ya juu Shushila Karki aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa muda na anaungwa mkono na waandamanaji kushika wadhifa huo. Pandey anatumaini ataongoza nchi vizuri, kufanya uchaguzi kwa wakati uliopangwa na kukabidhi mamlaka kwa watu. Lakini wasiwasi kuhusu mustakabali wa siasa unaendelea, wakati huo ambapo familia za waandamanaji waliouawa wanahesabu vifo vya watoto wao. Lakini Pandey anasema ana matumaini makubwa kuhusu mustakabali wa nchi yake, lakini kiwewe cha wiki iliyopita kitabaki kwa maisha yake yote. Huu ni mwamko wa kisiasa wa kizazi chake. Hatuko tayari kukaa kimya au kukubali ukosefu wa haki, alisema, na akamaliza na kuhitimisha. Je, vipi kwa upande wako? Umependezwa na habari hii? Basi usisahau kukomenti, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi BMTV Tanzania, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.